Akitoa taarifa inayohusiana na utoaji wa vifaa hivyo, mratibu wa mradi huo wa kuvisaidia vituo hivi vinavyojihusisha na utoaji msaada wa kisheria kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, Bwana Edgar Lutatola amesema.
Hawa wasaidizi wa kisheria pia wanatoa huduma hizo pasipo na gharama, yani bure. Maana kuna muda mwingine wanashindwa kuzitoa hizo huduma kwa wakati na kwa ufasaha. Kwa hiyo tukawaza sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe tunawezaje kusaidia? Tukaona kwamba sisi tuna kitivo cha sayansi na teknolojia ambao asubuhi, mchana, jioni tunawaza namna gani teknolojia za kuwasaidia wananchi. Tukawaza pia kwamba siku hizi kuna ongezeko la kutumia smartphone au vishikwambi. Tukaona basi tuangalie namna gani tutumia teknolojia kuweza kusaidia usambaaji wa elimu ya mambo ya kisheria na msaada wa kisheria kwa wananchi. Kutokana na manufaa tuliyopata na faida tuliyopata kutoka kwenye video hizo, tukaona kwamba hili jambo linawezekana na linahitajika kwa kiwango kikubwa. Basi tukajaribu kuomba mradi unaofadhiliwa na serikali ya Ubelgiji, na Mungu akawa upande wetu, tukapata fedha hizo. Basi vifaa hivyo vimenunuliwa na vimeshafika, na ndio dhumuni la kutukusanya hapa ili wote tushuhudie kwamba vifaa hivyo tunavikabidhi kwa shirika la Levo, lakini pia kwa ndugu zetu Waluguru wenzetu wa Morogoro Paralegal Center.
Kwa upande wao, wawakilishi wa vituo hivyo kutoka wilayani Lushoto mkoani Tanga na Morogoro, wakiongea baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, wanasema.
Lakini pia wakati mwingine hata wakati tulikuwa tunatoa elimu unakuta kuna vitu vinaibuka kwenye jamii ambazo vilikuwa vinahitaji kuwekwa kwenye maudhui hayo ya hizo video. Sasa kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuna vifaa, ilikuwa ni ngumu kwetu kutengeneza hizo video. Kwa hiyo tunaamini baada ya siku ya leo kuvipokea hivi vifaa itakuwa tutatengeneza video nyingi, lakini pia hata pale inapotokea swala fulani ambalo tunahitaji kuliwasilisha kwa jamii kupitia video, itakuwa ni rahisi sisi kuzitengeneza video hizo kwa sababu itakuwa vifaa tuko navyo.
Katika jamii nyingi, ukizunguka ndani ya Tanzania, kuna jamii nyingi ambazo bado hawatambui haki za kina mama. Lakini kupitia hizi kampeni zetu, kupitia wasaidizi wa kisheria ambao wako Tanzania nzima hivi sasa, wamesaidiwa sana kuna mama wengi kupata haki na pia watoto. Kwa mfano, kuna kesi nyingi za matunzo ya watoto, lakini zinamalizwa na wasaidizi wa kisheria pasipo kufika mahakamani wala kufika kwa ustawi wa jamii.
Naye Profesa William Mwegoha ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe akiongea baada ya kuvikabidhi vifaa hivi amesema malengo yao ni kuona vinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Kama sehemu ya mpango mkakati wa chuo, tunataka kufanya kazi na wasaidizi wa sheria na wadau wengine wa sheria nchini hapa. Vifaa mnavyopokea leo, tunaamini vitajenga uwezo wenu katika kufanya kazi zenu kama ambavyo tumesema pale mwanzoni. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kuhakikisha mnavitumia vifaa hivyo vizuri, mvitunze vizuri, viweze kudumu na mfanye kazi kwa ubunifu na juhudi kubwa katika utoaji wa elimu kuhakikisha kwamba hii njia ya maudhui inawafikia wengi iwezekanavyo.
Mtazamaji wa ITV, ni vifaa ambavyo vimetolewa na Chuo Kikuu Mzumbe kilichopo mkoani Morogoro ambavyo vitasaidia hizi taasisi ambazo zinatoa msaada wa kisheria. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Lushoto mkoani Tanga palipofanyika hafla hii, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.